Kwa kweli katika siku ambayo naweza nikasema nina furaha leo ni siku mojawapo, kwa sababu mimi ni shahidi wa jinsi mradi huu ulivyokuwa unasuasua utekelezaji wake huko nyuma. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, furaha yangu na kwa niaba yenu nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kukamilisha na mradi huu leo unafanya kazi. Kama ambavyo mkurugenzi wetu Injinia Pallangyo amesema, mradi huu ulianzishwa miaka ya 1973 wakati wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba hawa wamekamilisha kazi, nadhani nilikuja mara mbili. Kuna mara ya kwanza nimeishia pale kwenye chanzo, mara ya pili tumekagua mpaka mabomba ambao walikuwa wanayafukua na kuweka mabomba mengine, na kulikuwa na mabomba ya vyuma kama nakumbuka. Kwa hiyo niliweka interest ya kujua hivi ni kweli ule mradi unafanya kazi. Sasa ili nijiridhishe kama unafanya kazi, nisiende kwenye chanzo kwa sababu kule nitaona maji yanatoka. Hebu niende kwa wananchi huku Mtakuja kunaitwa ambako ndio vijiji vya mwisho, nione kama maji yamefika. Na kweli nimefika, maji yanatoka. Uongo ukweli? Na wananchi mmeyaona na mmeanza kuchimba. Manake Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametekeleza wajibu wake. Ametoa fedha na fedha zimefanya kazi, zimesimamiwa na maji yanatoka. Tumpigie makofi rais wetu. Lakini la pili, nataka nipongeze mkurugenzi wa DUWASA ndugu yetu Injinia Pallangyo na wataalamu wake wote. Mmeonyesha uwezo mkubwa wa kusimamia mradi bila kuchakachua fedha, kwa sababu waliokuwa wanashindwa huko nyuma walikuwa wanachakachua fedha. Alichakachua mkandarasi na waliosimamia nao wakachakachua, wakamwacha fanya anavyovitaka, maanake hatukufanikiwa. Lakini umefanya kazi nzuri, mimi nakupongeza sana. Ambalo ni muhimu sana nilisema hapa, haya maji yanatoka kwa pressure sasa hivi hapa ni kwa sababu kule juu kuna watu wanatunza vyanzo vya maji. Tunataka wale watu waendelee kushawishika, waendelee kuambiwa, waendelee yani kuaminiwa na kusema kwa aina yote, waendelee kutunza kile chanzo. Wale ni wenzenu kule, sawa bana, wanaotunza kule kwenye chanzo cha maji. Kila mtu ahakikishe kwamba kule mazingira hayaharibiki, hawalimi ndani ya mita ngapi? Mita 60. Vinginevyo mama, haya maji yatakauka, yakakauka mtarudi tena kwenye nini? Kwenye makorongo. Kwa wenzetu wenye dhamana ya kusimamia kule juu waendelee kusimamia, lakini na ninyi maji myatumie vizuri. Wahi asubuhi, chota maji yako, uende shambani ukalime, ufanye kazi zako, ili ukirudi maji yapo. Kwa hiyo manake na uchumi unafanya nini? Unaendelea. Na watoto wanakwenda wapi? Wanakwenda shule. Na afya inafanya nini? Inaboreka. Chemba oye! Chemba safi! Magufuli safi! Safi. Magufuli safi!
Safi. Lakini pia tukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jinsi ambavyo umekuwa mstari wa mbele kufuatilia miradi ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Chemba na kuhakikisha kwamba unatoa msukumo wa kutosha ili miradi hii iweze kuwanufaisha wananchi wetu. Mojawapo ni hii miradi ya maji, la improvement kubwa sana hasa kwenye upande wa sekta ya maji. Miradi mingi ya maji sasa hivi inatoa maji, inatoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mafanikio haya tuliyoyapata hasa inapokuja kwenye upande wa miradi hii ambayo watunzaji na wanufaikaji moja kwa moja ni wananchi, ni jukumu lao sasa kuhakikisha kwamba hii miradi inakuwa endelevu, na uendelevu wake ni nyie wananchi kuitunza, kwa sababu mhandisi anapokuja hapa anatoka wilayani, nyie ndio mko hapa, mnajua miundombinu yake iko namna gani. Kwa hiyo mhakikishe kwamba kuna kuwepo na uendelevu kwa manufaa ya jamii yote kwa ujumla. Vinginevyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa wataalamu wetu wa mkoa na wilaya kwa ujumla.
Mradi ni maarufu kwa jina la Ntomoko. Sasa tulichokifanya ulikuwa ni ukarabati wa mradi wa Ntomoko. Kimsingi mradi huu ulianza miaka ya nyuma sana, miaka ya 70 ndio ulijengwa huu mradi. Ukawa umefanya kazi kwa muda mrefu sana bila matengenezo makubwa. Kwa hiyo ikafika mahali miaka ya 2000 ukawa umeharibika na hauwezi tena kutoa maji.
Kwa hiyo Wizara ya Maji ikaamua kukarabati tena huu mradi ili uweze kuendelea kutoa maji. Hivyo DUWASA ikawa imepewa jukumu la kukarabati mradi huu na uweze kutoa maji kwenye vituo vyote ambavyo vilitarajiwa kutoa maji. Kazi kubwa iliyofanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ukarabati wa kilomita 6. Tuliondoa kabisa mabomba umbali wa kilomita 6.2. Mabomba yote yalikuwa yameharibika, kwa hiyo tuliweka mabomba mapya yenye uwezo wa kuhimili pressure kubwa PN40. Yaani kwa maana mwanguko wa mita 400. Tukaweka pia vituo vya kuchotea maji jumla 33, tulikarabati 27 vya zamani, hiki ni mojawapo kilichokarabatiwa tu, lakini tulijenga vingine 6, kwa hiyo jumla 33. Lakini pia tulilaza kilomita 22 za mabomba ya kusambazia maji mpaka kufika kwenye hivi vituo. Kwa hizo naweza nikasema ndio zilikuwa kazi kubwa kabisa ambazo tulizifanya. Kwa hiyo kwa vituo hivi tuna uwezo wa kuhudumia watu 25,700 kwa sasa hivi kwa vituo vyote 33 ambavyo vipo. Gharama za mradi ni bilioni 2.26. Vijiji vinavyohudumiwa na mradi huu jumla viko vinne pamoja na kitongoji kimoja. Vijiji vitatu viko Chemba, kijiji kimoja kiko Kondoa na kitongoji kimoja kiko Kondoa kwenye chanzo.
Mimi kwa jina naitwa Siraji Hamisi Mwaiki, mwenyekiti wa kitongoji cha Lusangi. Kweli kwa mambo mengine sisi tumefurahi kwa mtaro wetu kufufuliwa, tumejisikia raha mno. Sasa hivi tunapata maji kiulaini, hatujutishi hata wamama zetu ambao wana mimba na nini wanapata maji kiulaini. Sasa sisi tu tunampa hongera mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli kwa imani aliyoifanya kwa kuligundua neno hili au kwa kufumua mtaro huu, basi tunashukuru sana na kura tunampa.
Naitwa Amina Ibrahimu Abedi, mkazi wa Mtakuja. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana rais wetu na viongozi ambao wamehudhuria katika kufumua mfumo huu wa maji. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana ya maji, tunadamka usiku, tunachelewa makazi yetu huko shambani, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunapata maji kwa urahisi, hatuna shida yoyote. Tunawashukuru sana ndugu viongozi wote na muendelee kutufanyia mambo mengine. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hadija Idi Iberi. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuletea maji haya kwa urahisi. Tulikuwa tumechoka sana kuchukua maji huko mbali, tulikuwa tumekazwa na madumu huko mbali huko. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, aendelee kwa juhudi hiyo. Asanteni sana viongozi wote waliohudhuria shughuli hii.
Shida ya kwenda kwenye makorongo usiku saa 9 saa 10 mnadamka mnaenda mtoni. Sasa ndio tunapata furaha ya kuletewa maji, tunachota raha, maji mazuri hayana chumvi.